Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa Singida Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Naomba sasa swali namba 399 la wananchi wa Singida wanaolima alizeti zipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima, mbunge wa Singida Mjini kama ifuatavyo. Kilimo cha mkataba kinawezesha wakulima kuwa na soko la uhakika na wanunuzi kuwa na mazao yenye ubora kulingana na mahitaji. Aidha, kilimo cha mkataba kinachangia kutatua changamoto ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo na kuimarisha upatikanaji wa mitaji kutokana na makubaliano baina ya mkulima, taasisi za fedha na wanunuzi wa mazao husika kulingana na mahitaji ya soko. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia msimu wa kilimo cha mwaka 21/22 kilimo cha alizeti kitakuwa cha mkataba, na mpaka sasa wizara imewasiliana na waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri za wilaya na miji ili kusimamia kilimo cha mkataba. Kilimo cha mkataba kimeleta matokeo mazuri katika zao la ngano katika mikoa ya Manyara, Kilimanjaro na Arusha. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari serikali imekutana na makampuni ya Pyxus Tanzania Agricultural Limited, Mount Meru, Mwenge Sunflowers na makampuni mengine yanayozalisha mazao ya alizeti kama Jackman yamefanya vizuri katika mikoa ya Manyara katika kilimo cha mkataba. Kwa kutumia kilimo cha mkataba, wizara kwa kushirikiana na sekta binafsi inaendelea kuhamasisha wakulima kushiriki katika kilimo cha mkataba ambacho kimeonyesha mwelekeo mpya katika kuhakikisha masoko ya uhakika, bei nzuri na viwango bora vya mazao ya kilimo. Wizara inatekeleza haya kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa sekta ya kilimo ijitegemee.
Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri sana yanayotia moyo ya Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kilimo cha mkataba ni kilimo ambacho kinahitaji mahitaji muhimu sana na mengi ili kifanikiwe, mojawapo kubwa ni mbegu bora. Je, wizara imejipangaje kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Singida na hasa Mkalama wanapata mbegu bora na kwa bei rahisi? Swali la pili, kwa kuwa viwanda vingi vya alizeti mkoa wa Singida vinafanya kazi kwa miezi mitatu tu kwa sababu ya ukosefu wa mbegu, wizara imejipangaje kuhakikisha kwamba tatizo hili linatatuliwa, serikali inapata mapato na tunatatua tatizo kubwa la mafuta ya mboga nchini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Francis Isaac kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie bunge lako tukufu kuwaalika wabunge wa maeneo ya Singida, Dodoma na Manyara katika mkutano utakaoongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya tarehe 13 unaohusiana na swala la alizeti na mazao ya mafuta. Hatua tunayochukua ya kwanza, wizara sasa hivi inafanya tathmini ya mahitaji ya mbegu zitakazochakatwa na viwanda ili kuweza kuondoa gap ya mafuta. Hatua ya pili, tutasubsidize mbegu kupitia maviwanda. Badala ya mbegu ya Hysan kununuliwa kwa shilingi 30,000, serikali inafanya tathmini sasa hivi tutasubsidize kwa kiwango kisichopungua 50% ya bei hiyo ili wakulima waweze kupata mbegu hizi kwa bei rahisi. Lakini hatua ya tatu tunayochukua, gap, mahitaji yetu ya mbegu kwa ajili ya kuzalisha alizeti zitakazotosheleza viwanda vyote kwa msimu wa mwaka mzima ni metric tons 3,900. Na sisi kama serikali uwezo wetu wa uzalishaji wa ndani ni metric tons zisizozidi 700. Wizara sasa hivi inafanya mchakato wa kuagiza mbegu metric tons 3,000 ambazo zitakuwa subsidized, na hizo tutazigawa kwa wakulima kwa njia ya kuzisubsidize kwa bei rahisi ili viwanda viweze kupata alizeti ya kutosha katika msimu ujao. Kwa hiyo kwa misimu ya miaka miwili tutaagiza gap, na msimu wa tatu kwa fedha mlizotupitishia mwaka huu katika budget kwa ajili ya ASA tutakuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu zote za alizeti ndani ya nchi yetu na hatutokuwa na gap.
Mheshimiwa Robert Maboto, swali la nyongeza kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Msimu wa zao la pamba umefunguliwa tarehe 10 mwezi wa 5, na mategemeo ya wakulima ni kwamba wanapokwenda kuuza zao lao waweze kulipwa fedha zao. Je, Wizara ya Kilimo imejipanga vipi kuhakikisha kwamba inawasimamia wenye viwanda wasiende kukopa zao la wakulima?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Magoto, mbunge wa Bunda kama ifuatavyo. Kwanza, tumetoa waraka kupitia bodi ya pamba. Mnunuzi yoyote anapochukua pamba katika chama cha msingi ni lazima mkulima awe amelipwa ndani ya muda usiozidi masaa 48. Na mnunuzi yoyote atakayekwenda kinyume na hili tutamfutia leseni na kumwondoa kwenye database ya ununuzi wa pamba. Hakuna kukopa pamba ya mkulima. Hili ni la kwanza. La pili, tumetoa bei dira ambayo wakulima ni lazima walipwe kiwango kisichopungua bei hiyo, lakini wakati huo huo ushindani unaendelea. Bei dira tuliyosema Wizara ya Kilimo haitakiwi kupungua shilingi 1050 bei ya chini, ingawa bei inayoendelea sasa hivi ushindani umefika mpaka shilingi 1100, 1150, na kila mnunuzi aweke bango la bei yake kwenye AMCOS ili mkulima anapopima pamba yake ajue bei ya siku hiyo ni shilingi ngapi, na viongozi wa AMCOS wahakikishe wanamlipa bei iliyoko sokoni siku hiyo.
Mheshimiwa Shaban Shekilindi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Lushoto ina wakulima wadogo wadogo wa njegere na zao hili linapendwa sana nchi za nje. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza mitaji wakulima hawa, hasa wakulima wa kijiji cha Bombo, Ubiri, Jogoi, Gare na maeneo mengine ya wilaya ya Lushoto?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shekilindi kama ifuatavyo. Nataka nitumie bunge lako tukufu pamoja na kujenga mazingira mazuri ya mabenki kuendelea kuwapatia mikopo wakulima, niziombe halmashauri za nchi yetu, mnatenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kukopesha wajasiriamali. Kilimo ni biashara. Wajasiriamali sio mama ntilie tu wala sio madereva wa bodaboda. Niziombe halmashauri, pelekeni 10% mnazotenga katika halmashauri zenu kwenye sekta ya kilimo. Return on investment is 100% na wala hakuna defaulters kwenye kilimo unless kuna riski. Tuache kukopesha wachuuzi, twendeni kwenye uzalishaji.